Tunahimizwa unaposikia khairi pahali, si lazima wewe uende ukaifanya ile khairi ikiwa huwezi. Pana mchango pahali wa madrasa, wa masjid, bait min buyutillah, pana mchango pahali wa wakfu ya khairi, pana mambo ya khairi kama haya ambayo yanahitajia ndani yake ata, yanahitajia ndani yake badhl almal. Wa ant lasta min ahli al-yasar, wewe si mtu ambaye Allah aliyekuneemesha. Sasa usiseme mimi sina kisha imalizike hapo hapo. La, ibhath an dhawi al-yasar, tafuta wale wenye uwezo, uwaambie jamani pana khairi pale. Sasa akaenda yule mwenye uwezo, wewe si ndio ulomjulisha na ile khairi, akaenda akamwaga pale laki zake kadhaa, katoa milioni pale. Sasa wewe ndio uliompeleka kwenye ile khairi, basi ile milioni aliyoitoa na wewe pia una mithlu ajri fa'il, ile thawabu atakayolipwa yule bwana na wewe umelipwa vile vile, maana wewe ndio uliomjulisha. Ndio kutokamana na hadithi hizi wanazuoni wakatoa kaida ya kifiqhi inayosema asababu lahu hukmu al-mubashir, asbab lahu hukmu man al-mubashir, mwenye kusababisha jambo anachukua hukumu ya mwenye kulifanya. Wewe ndio umejulisha yule akaenda fulani akaenda kalifanya ile khairi, wewe ukuifanya, umejulisha, wewe ndio sababu. Naam. Kwa hivyo ile aliyefanya wewe na yeye hukumu yenu ni moja.